Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa Islam, kuna clip imetufikia ya mmoja katika watu wasiojifahamu, wasiojielewa, ambaye amepewa cheo cha ushehe. Mtu huyu anaitwa Abu Hashim, nadhani yuko Kenya. Naomba tumsikilize hapa maneno yake anayosema, kisha sisi tutayaweka sawa biidhnillahi na kuwatanabahisha Waislamu juu ya fitna hii.
Ndugu zangu Waislamu, sunna katika takbiratul Eid ni kila mmoja aseme peke yake. Kila mmoja aseme peke yake takbira hizi za Eid. Haikupokewa kwa salaf kwamba walikuwa wakisema pamoja, bali wanasema maulama kusema kwa pamoja takbira hizi ni uzushi, ni bid'a. Kusema kwa pamoja takbira hizi ni uzushi, na pia ni uzushi kuimba. Watu wamezitia sauti, masufi wamezitia sauti takbiratul Eid, wanaimba, na baadhi ya Ahlus Sunna nao wanafuatia nyimbo ile ya kuleta takbirat, ni uzushi. Kwa ni uzushi kuleta kwa pamoja, na pia ni uzushi kuleta kwa kuimba imba takbiratul Eid. Ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd.
Hawa watu ajabu sana wallahi, Allah waongoze hawa watu. Nimeshasema sana na naendelea kusema, wanachukizwa sana na mambo ambayo yakifanywa kwenye jamii ile athari ya Uislamu inaonekana. Wanachukizwa sana, kama nilivyotoa mfano kwenye Maulid. Maulidi yanavyofanywa, wao huhofia kwamba makafiri yatawaathiri yale maulidi. Wanahofia hivyo kwamba Mayahudi wenzao watakuja kuvutika, wamfuatilie Muhammad, wampende Muhammad. Sasa na huyu pamoja na wenzake, lile jambo la watu kuleta takbira siku ya Eid kwa pamoja kwa sauti Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kwa pamoja, kwenye maredio ukasikia zinaletwa, kwenye matv zinaletwa, watoto mitaani, watu wazima, jamii ikawa ina sauti ya kuvutia, sauti ya kutukuzwa Allah. Limeshakuwa linawakera na hili nalo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nembo ya Uislamu inadhihiri, na wao kudhihiri sha'airullah hawataki kabisa. Yale mambo ambayo yanautambulisha Uislamu na yanautambulisha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao hawataki. Sasa twende kwenye maneno aliyoyasema Abu Hashim. Huyu bwana, na nadhani ni mtu mzima, lakini akili zake bado hazijafunuka kabisa. Akili zake ni kama za kuku. Wallahi, huwezi mtu na akili yako eti ndo msomi ukawalinganie watu maneno kama haya, ukawaambia watu mnaimba tu, kila mmoja alete kivyake. Maneno haya yamenishangaza sana wallahi. Sasa tuanze kuyarudi maneno yake katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kuleta takbira kwa sauti. Kipengele cha pili, kuleta kwa sauti ya pamoja. Kipengele cha tatu, anakokuita yeye kuimba. Tuje kimoja kimoja. Tuanze na hichi cha kwanza, swala la kuinua sauti watu kwa kuleta zile takbira za Eid. Je, limethibiti? Jawabu ndiyo, limethibiti. Limethibiti wapi? Katika hadithi sahih. Mfano hadithi aliyotoa Ibn Khuzaima kwa nambari 1431, Imamu Al-Baihaqi kwa nambari 6130, na akaisahihisha mashekhe wao huyo Albani katika Al-Irwa juzu ya 3 nambari 125. Hadithi hii kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma anasimulia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakhruju fil idaini, Mtume alikuwa anatoka katika idi mbili, Eidul Adha na Eidul Fitr. Anatoka na nani Mtume? Anatoka ma al-Fadl ibn Abbas wa Abdullah ibn Abbas wal Abbas wa Ali wa Ja'far wal Hasan wal Husain wa Usama ibn Zaid wa Zaid ibn Haritha wa Ayman ibn Ummi Ayman. Hawa wote Mtume anatoka nao, anaenda nao kwenye kiwanja, kwenye musalla. Anasimulia Ibn Umar, Mtume anatoka anaelekea kwenye musalla, rafi'an sautahu bitahlili watakbir, Mtume akiwa amenyanyua sauti yake kwa kuleta tahlil, yani la ilaha illallah, na takbir, yani Allahu akbar. Hapa tumeshapata kwamba swala la kuinua sauti kwa takbira za Eid limethibiti, bali si katika hadithi hii tu, kuna hadithi nyingine pia ambayo ameitoa Imam Muslim na Imam Al-Bukhari. Muslim kwa nambari 890 na Al-Bukhari nambari 971. Hadithi hii ya Ummu Atiya, hii ndio inaweka wazi kabisa. Hadithi hii ya Ummu Atiya, yeye anasema kunna nu'maru bil khuruj fil aidaini, anasema sisi tulikuwa tunaamrishwa kutoka siku ya Eid, Eidul Adha na Eidul Fitr, tena mpaka wale wenye hedhi, lakini wenye hedhi tu wao hawaswali, wanajitenga kidogo kwenye sehemu ya kuswali. Anasema alhuyadhu yakhrujna fayakunna khalfa nnas, wanawake wale wanatoka mpaka wale wenye hedhi wanakuwa wanakaa nyuma ya watu. Yukabbirna ma'a nnasi, wanawake wanaleta takbira pamoja na watu. Fayukabbirna bitakbirihim, wanaleta takbira wale wanawake kwa takbira za wale wanaume, sio wamekaa nyuma, basi wanaleta takbira wale wanawake kwa takbira zile za wanaume ambao wako mbele. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Fathul Bari, kwa sababu kuna Fathul Bari ile Ibn Hajar Al-Asqalani ambayo ndo maarufu zaidi, kisha kuna hii Fathul Bari ya Ibn Rajab nayo pia ni maarufu. Anasema akifafanua hadithi hii katika juzu ya 6 ukurasa 134, anasema Ibn Rajab, fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii dalilun, kuna dalili ala anna idhahara takbir, ya kwamba kudhihirisha takbira lirijali, kwa wanaume, mashru'un fi yaumil Eid, jambo hilo limewekwa limefundishwa katika siku ya Eid. Bali imepokewa pia na al-Imamu al-Hakim kwa nambari 1106, Imamu al-Baihaqi katika Sunanul Kubra nambari 6128 kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah amridhie yeye na baba yake, annahu kana yajharu bitakbir yawm al-fitr idha ghada ila al-musalla hatta yakhruja al-imam fayukabbir, kwamba Ibn Umar alikuwa anadhihirisha zile takbir, anadhihirisha siku ya Eidul Fitri anapotoka kwenda kwenye musalla, sehemu ya kuswalia. Ibn Umar. Hizi hadithi zote nilokutajia ni sahihi na zimethibitisha juu ya kudhihirisha suala la kudhihirisha sauti wakati siku za Eid. Naam. Tunaenda katika kipengele cha pili sasa, kudhihirisha sauti kwa pamoja. Tumepata hapa kudhihirisha sauti kwa takbir. Sasa tunaenda kudhihirisha sauti kwa pamoja, sauti zikawa zinaenda sambamba. Maana ujue mimi huyu jamaa sijamuelewa huyu Abu Hashim, sijajua kapinga jambo gani. Suala la kudhihirisha sauti limethibiti kwenye takbira, bali Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alifanya. Sasa sijui tatizo lake ni kule zile sauti kwenda sambamba. Sasa tukileta hivyo kila mmoja kivyake, wakati tupo sehemu moja sote, na tukileta kwa pamoja, tofauti yake nini hapa? Uharamu wake nini? Yani zikikutana zile sauti kwa pamoja, takbira ya huyu ikakutana na huyu, huyu yupo kwenye neno Allah na huyu yupo kwenye neno Allah, tukaenda kwa pamoja, au ikawa sote tumeinua, lakini kila mmoja kainua kivyake, sauti ile imedhihirika. Tatizo nini hapa? Tatizo zile sauti kupangwa zikawa katika mpangilio mmoja, au tatizo kudhihiri? Maana kama kudhihiri imeshathibiti, tatizo kukutana katika mpangilio mmoja, sijui tatizo lake nini.
Sasa kama tatizo kupangika katika mpangilio mmoja, twende katika hadith ambayo ipo katika Sahihu al-Bukhari. Ameitoa Imamu al-Bukhari, anasema anna Umara, kwamba Sayyiduna Umar, anna Umara kana yukabbiru fi qubbatihi bimina fayasma'ahu ahlul masjid fayukabbiruna wa yukabbiru ahlul aswaq hatta tartajja Mina takbira. Umar, Sayyiduna Umar alikuwa analeta takbir, yuko kwenye kuba lake Mina, eneo la Mina. Watu wa msikitini wanasikia na wao wanaleta takbira, wanasikia ile sauti yake Sayyidina Umar, na watu wa msikitini wanaleta takbira, watu wa sokoni pia wanaleta takbira, mpaka ile Mina nzima inavuma kwa takbira, inanguruma takbira. Al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunanul Kubra ya Imamu al-Baihaqi, yeye anasema hivi: hatta tartaja Mina takbiran wahida, mpaka ile Mina inavuma takbira moja, kwa maana sauti moja inavuma. Huyo nani? Huyo ni al-Imamu al-Baihaqi. Sasa nakuja kukunukulia maneno ya al-Imamu Shafi'i ambaye ndo ameziona hadithi na kazielewa vizuri na ni msomi mkubwa kama tunavyomjua. Imamu Shafi'i ukifungua katika kitabu chake Al-Ummu juzuu ya kwanza ukurasa wa 265, msikilizeni Imamu Shafi'i. Halafu mtu akachague kuacha kauli ya Imamu Shafi'i pamoja na hizi hadithi nilizosoma, akachukue maneno ya huyu punguani. Imamu Shafi'i anasema hivi: fa idha ra'au al-hilala, sikiliza vizuri, watu watakapouona mwezi Shawwal, mwezi wa Shawwal, mwezi mwandamo wa Shawwal, kwa maana Ramadhani imemaliza sasa Eid. Anasema al-Imamu Shafi'i, ahbabtu an yukabbira an-nasu jama'atan wa furada, mimi napendekeza watu walete takbira jamaatan wa furada, kwa pamoja na mmoja mmoja, kila mtu vyake. Hiyo kwa pamoja, kwa mmoja mmoja aliyosema huyu, kila mtu kivyake, na kwa pamoja, anasema Imamu Shafi'i. Sasa kwa pamoja sio kwamba mkusanyike pamoja alafu huyu aseme kivyake, ndio itakuwa kila mmoja furada hiyo. Kwa pamoja kwa maana sauti moja. Fil masjid, msikitini, wal aswaq, masokoni humo, waturuq, kwenye njia mbalimbali, wal manazil, majumbani, wa musafirina wa muqimina, fi kulli hali wa aina kanu, msafiri, mkaazi, katika kila hali popote watakapokuwa. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i. Yakaendelea mbele. Imamu Shafi'i anasema watu anapendekeza, si kwamba yeye ndo mwenyewe kaamua tukupendekeza, la, kwa mujibu wa hadithi zinavyoonyesha dalili, watu walete takbira kwa pamoja na mmoja mmoja. Anakuja punda mwingine hapa anaitwa Abu Hashim, anawaambia watu hii ni bid'a, kila mmoja alete kivyake, maanake anachukia, anaumia yeye. Tihani wallahi. Kwa hiyo jambo la kudhihirisha sauti limethibiti na kuleta kwa pamoja vile vile limethibiti, kwa sababu ajabu sana, ikiwa imeshathibiti watu wadhihirishe sauti zao kwa takbira, hao watu wakasema kwamba hii sauti zetu sasa tuzidhihirishe, lakini tuseme kwa pamoja, iwe dhambi au kosa, ni huku kusema kwa pamoja ndo kosa, lakini iwe ni sawa kule kudhihirisha. Kosa ni kwamba zinafuatana ndo kosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi tuna msiba mkubwa. Sijui ndo fahamu ya mtu au akili, sijui. Subhanallah. Tuendelee mbele. Jambo la tatu anasema watu wanaimba. Watu wanaimba. Ajabu sana. Kwa hiyo kuimba ni kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwake Abu Hashim ni kuimba huko. Tena hao wanaambukizana ujinga. Maneno kama haya alishawahi kuyasema Abu Musa, Musa Kiza. Nikamrudi mimi na yeye akanijibu, nikamjibu tena, hakunijibu tena. Alisema ujinga kama huu Kwamba watu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, eti ndo anaimba. Ndugu yangu, ndugu yangu, hebu kuwa na akili, tumia akili basi. Kutengeneza sauti kama hii si kwamba ndo kuimba kuliko katazwa. Sauti kama hii tena ina faida kubwa. Watoto wanaweza kuvutiwa na kupenda kusoma kwa sababu ya hii sauti. Bali mtu hiyo kuimba unayosema wewe Abu Hashim, hiyo sauti unayosema hiyo inaweza ikamuathiri mtu, zile takbira akaona zinamuingia hasa hiyo sauti unasema wewe kuimba. Bali sauti hii inasaidia pia kuhifadhi mara moja zile takbira na kupenda kuzileta mara kwa mara. Hawa watu hawatumii akili, wanaenda tu kundi hili. Sasa mimi nilitoa mfano kwa sababu aliongea upuuzi kama huu Abu Musa Kiza, nikatoa mfano mimi. Nikampa mfano nikamwambia, ina maana adhana pia watu wanaimba? Adhana pia mtu asiseme Allahu akbar Allahu akbar, ni anaimba pia, aseme Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah. Inasihi ndio sawa, lakini ndo akisema hivyo ndo ameimba. Nikamuuliza mfano mwingine ambayo haya pia namuuliza Abu Hashim. Watu wanaleta talbia kule Maka, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda. Na huku pia ni kuimba tena, aseme labbaika la sharika laka labbaika Allahumma labbaika. Akisema hivyo ndo ameimba, ndo haifai, ndo Mungu haimbiwi. Nilitoa mfano vile vile wa dua ambazo mimi tokea niko mdogo nazisikia. Dua ile ya moja inasomwa Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait, tokea niko mdogo naisikia. Kwa hiyo yule anaimba tena pale, Salafi anakwambia anaimba, haombi dua pale. Au ile aliyosoma Idris Abkar, Allahumma ya man ala al-arshi stawa, anaimba pale Idris Abkar. Kazi kweli kweli, wallahi watu hawa. Maana angalau ingelikuwa ni sauti ambayo imeleta mdundo, watu wanacheza tena, lakini ni mahadhi yametengenezwa kwenye sauti ambayo hayaathiri chochote, bali yanazidisha utamu kwenye yale maneno ya Allah. Halafu naenda kuambia watu wanaimba, msiimbie, msifanye hivi. Jamani, hawa watu msiwasikilize, ni vichaa. Kundi hili la watu hawa wanaojiita masalafi, masalafi feki, achaneni nao. Wewe ukishamuona mtu mtaani ana mwenendo huu, basi we msikilize tu, halafu tena katafute shekhe uulize kama jambo una wasiwasi nalo. Hawa watu akili zao haziko sawa, hawatafakari hawa watu, wanazungumza tu. Sasa wakati mwingine kuna hoja huwa wanazitumia kuambia watu msidhihirishe sauti, kuleta adhkari, msidhihirishe sauti. Miongoni mwa hoja hizo ni aya. Huwa wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl. Allah anasema mtaje Mola wako katika nafsi yako, usidhihirishe sauti, mtaje Mola wako kwa unyenyekevu na kwa hofu. Kwa hiyo hii wanaitumia ni aya ambayo wanaitumia aya mahala sipaki. Kwa hiyo wanaambia watu, mnasikia aya inavyosema msidhihirishe sauti kudhukuru Mungu. Al-Imamu Suyuti rahimahullah ametunga kitabu kizima kinaitwa Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri. Hichi kitabu ndugu yangu kitafute. Kitabu hiki kinaelezea masala ya kudhihirisha tu uhalali na dalili za kudhihirisha sauti kwa kuleta adhkari na kwa pamoja. Anasema Imamu As-Suyuti, moja katika maana ya aya hii katoa maana kama tatu. Moja katika maana ya aya hii, hii aya iliteremka Maka wakati ambao mtume bado hajapata nguvu ya wafuasi. Pale Maka wanaotawala ni watu makafiri ambao wakisikia mtu anasoma Qur'an kama hivi, ima watamwadhibu kwa nini kaslimu, au kama wanamheshimu kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wataitukana hiyo Qur'an. Kwa hiyo akakatazwa mtume kudhihirisha sauti, kwa maana atoe sauti ndogo ndogo ili makafiri wasije wakatukana na kuisema vibaya Qur'ani.
Anasema hivyo Alimamu Suyuti katika kitabu chake Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri. Na vile vile dalili nyingine wanayotumia ni hadithi ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, na hii hadithi ameisimulia Abu Musa al-Ash'ari, anasema kunna ma'an nabii fi safar, tulikuwa pamoja na Mtume safarini. Mtume, masahaba wakawa wanaleta takbira kwa sauti, Mtume akawaambia irba'u ala anfusikum innakum la tad'una asamma wala ghaiban innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Mtume akaambia msifanyeni taratibu sauti hizo, msi nye hamuombi kiziwi wala aliye mbali, mnamuomba aliye karibu na anayekusikia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, punguzeni sauti. Sasa hadithi hii ndo anaichukulia eti ndo dalili ya kukataza kudhihirisha sauti. Sivyo. Hadithi hii kama alivyosema al-Imamu al-Bukhari, ukirejea katika Fathul Bari juzu ya pili ukurasa wa 94 utakuta Ibn Hajar anaelezea kwamba Imamu al-Bukhari watasarrafa al-Bukhari yaqtadi anna dhalika khas bitakbir inda alqitali. Imam Bukhari anasema hii katazo hili limekuja kwenye vita, na hawa masahaba walikuwa safarini, safari ambazo zinaambatana na vita, safarini kwa sehemu za vitani, na wakati huo ilikuwa maadui wanaweza wakawasikia wakawavamia kwa ghafla. Kwa hiyo ndo makusudio, na ndipo masahaba walipokatazwa katika mazingira kama hayo. Lakini mazingira yaliyobakia imethibiti. Na hata Imam al-Bukhari baada ya kusema maneno haya akasema sehemu zilizobakia nyinginezo zimethibiti, kama vile baada ya swala watu kuinua sauti kwa adhkari, imethibiti katika hadithi ya Ibn Abbas sahihi. Ibn Abbas amesema anna rafa sauta dhikri hina yansarifu an-nasu fil maktuba kana ala ahdi nabii. Sehemu imethibiti kwenye talbia pia imethibiti. Kwa ujumla ni kwamba katika eneo ambalo limekatazwa kudhihirisha sauti sawa, lakini ujumla wa adhkar ni sawa ukileta kwa sauti, ukileta kwa sauti ya chini. Imamu Sha'rani rahimahullah anasema, ukirejea katika Hashiyatu Tahtawi ala Maraqi al-Falah ukurasa wa 208, anasema Al-Imamu Sha'rani ajma'a al-ulama salafan wa khalafan ala istihbabi dhikri al-jama'ati fil masjidi wa ghairiha min ghairi nakir. Ulama wamekubaliana waliopita na waliokuja mbeleni, toa mawahabi hapo, ala istihbabi dhikri aljamaa, usunna wa kuleta dhikri ya kwa pamoja misikitini, fil masajid wa ghairiha min ghairi nakir, katika misikiti na sehemu nyinginezo bila ya kupingwa jambo hilo, wamekubaliana ulama. Bali hadithi kubwa inayodhihirisha kwamba inafaa kuleta dhikri, kumdhukuru Allah kwa pamoja na kwa sauti, hadithi kubwa ni hii ninayokusomea, ambayo hii hadithi nilimsomea Kiza, Musa Kiza, yule Abu Musa akapapatika nayo saa nzima, lakini nikaja nikamrejeshea hii, alitaka kuipotosha. Hadithi hii ni hadithi sahihi ambayo ni hadithi qudsi kutoka kwa Abu Huraira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu, anavyonidhania mimi najua anadhania kheri au anadhania shari, najua mja wangu anavyonidhania. Kisha Allah anasema wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi ni pamoja na mja wangu pale anaponitaja. Fa idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, akinitaja kwenye nafsi yake peke yake mwenyewe, na mimi namtaja kwenye nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, akinitaja kwenye kundi, dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, namtaja kwenye kundi bora kuliko lile kundi alilonitaja yeye. Al-Imamu Suyuti anasema katika kitabu chake hiko hiko Natijatu al-Fikr fi al-Jahr bidhikri, anasema wa dhikru fil mala'i la yakunu illa an jahr, na kumtaja Allah katika kundi hakui isipokuwa ni kwa kudhihirisha sauti. Sasa mkishakuwa mmekaa kundi, halafu kila mmoja ana subhanallah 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 subhanallah, Allahu akbar Allahu akbar, maana yake ndio itakuwa ile ile ambayo Allah kaisema mwanzo, yule anayenitaja kwenye nafsi yake na mimi namtaja kwenye nafsi yangu, kanitaja peke yake. Anayetaja kwenye kundi maana yake kwa sauti namba moja, ndio dhikri ya kundi eti.
Allah anasema ninamtaja kwenye kundi bora kuliko hilo, na kundi bora hapa ni malaika, kama alivyosema Al-Aini katika sharhi yake Sahihu al-Bukhari ambayo inaitwa Umdatul Qari. Anasema wa in dhakarani fi mala, manake ay fi jamaa, dhakartuhu fi mala'in khairun minhum, yani almalaikata almuqarrabin. Kwa hiyo huyu jamaa msiwasikilize hawa, hawa ni watu ambao wamechanganyikiwa. Hawa jamaa faraja yao wao ni kupinga, yani ili wajisikie, yani dini yao wao ni kupinga tu. Yani asimame mbele za watu badala ya kuwafundisha watu mambo ya maana, aanze jambo fulani haram haram haram. Hapo ndo anaona mwenyewe tayari kishalingania dini, kukataza watu kwenye ibada, kuvuruga vuruga watu, ufahamu mbovu, ndo anaona tayari kishalingania dini. Wao wanapenda zaidi kwenye kupinga kuliko kuwafahamisha watu kheri.